Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Yustina Arcadius Rai, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea na jitihada za kuwezesha upatikanaji wa vitendea kazi kwa Jeshi la Zimamoto na Uokozi kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi katika maeneo mbalimbali nchini. Katika wilaya ya Mbulu, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limepeleka gari jipya la zimamoto na uokoaji aina ya Iveco 189 lenye ujazo wa maji lita 5,000 na lita 500 za fomu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Yustina Arcadius Rai.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana serikali kwa majibu mazuri, lakini naipongeza serikali. Wananchi wa Mbulu tumefurahi mno. Nimepokea hiyo gari wiki iliyopita pamoja na mkuu wa wilaya. Wananchi wa Mbulu wamepata faraja kubwa sana, kwa sababu majanga ya moto yalikuwa mabaya sana katika wilaya ya Mbulu, ikiwepo kwisha kabisa nyumba ya UVCCM wa wilaya ya Mbulu pamoja na jengo mashuhuri sana pale katika mji wa Mbulu, nyumba ya Guam. Lakini na maswali madogo ya nyongeza, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa kikosi cha zimamoto pamoja na uokoaji wanawashinikiza au wanawatembelea vikundi mbalimbali vya watu ikiwepo wafanyabiashara, taasisi mbalimbali pamoja na wamiliki wa vyombo vya moto kufunga ile mitungi ya fire extinguisher, lakini watu hawa wanaofungiwa hawajui vizuri matumizi ya vifaa hivyo. Sasa ni kwa kiasi gani basi serikali iwaelimishe vikundi hivi vinavyolengwa matumizi na tahadhari ya kujizuia na moto kabla ya kuwafungia vifaa hivyo? Lakini swali langu la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, imeonekana mara nyingi madhara ya moto katika majengo yamesababishwa na hitilafu mara nyingi ya umeme. Sasa ni kwa kiasi gani kikosi cha zimamoto na uokoaji imeshirikiana na TANESCO kuwasaidia wananchi wetu wachukue tahadhari ili majanga yanayosababishwa na hitilafu ya umeme yasijirudia mara kwa mara? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Nimshukuru sana Mheshimiwa Yustina kwa maswali yake mawili ya nyongeza ambayo ni muhimu kwa mustakabali wa zimamoto na uokozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianza na swali lake la kwanza la kwa namna gani serikali kupitia kikosi au Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limeweza kutoa elimu kwa wananchi ili kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na elimu ya vifaa vile vya kuzimia moto endapo majanga yanatokea. Napenda kumjibu Mheshimiwa mbunge kwamba ni jukumu la Zimamoto na Uokozi kuendelea kutoa elimu, ambapo kwa sasa kazi ya utoaji wa elimu inaendelea katika maeneo mbalimbali, ikiwemo wapo wataalamu wanaofundishwa kwa maana ya fire volunteers nchi nzima, ambao hawa wanasaidia serikali kupitia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuhakikisha kwamba elimu inawafikia wananchi kwa kadri hali iwezekanavyo. Vile vile kwa upande wa mashuleni tuna fire clubs katika shule mbalimbali, na vile vile kupitia vyombo vya habari vikiwemo mass na social media tunaendelea kuelimisha wananchi. Na swali hili kwa kweli, wakati najibu swali la msingi la kwanza katika bunge hili, nilitoa tathmini ya hali ya utoaji wa elimu kwa wananchi, na tulisema kwamba tumefikia wananchi kwa kiasi kikubwa, hasa kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Lakini hata hivyo, utaratibu uliopo katika suala la elimu kwa wananchi ni kwamba Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linahakikisha kwamba wale ambao wananunua hivi vifaa vya kuzimia moto kupitia kwa madealers mbalimbali wanapatiwa elimu kabla ya kupatiwa vifaa vyenyewe vya kuzimia moto, na hilo linaendelea kufanyika katika maeneo mbalimbali nchi nzima. Na dealers hawa waliopo kwenye mikoa mbalimbali, kabla ya kufanya kazi ya kuuza vifaa vya zimamoto na uokozi, Jeshi la Zimamoto na Uokozi linafanya jitihada za kuhakikisha kwamba linawasajili, linawaelimisha ili nao wawe na uwezo wa kutoa elimu hiyo kwa wananchi. Kwa upande wa pili, Wa miundombinu ya umeme kuwa mara nyingi imekuwa ikitajwa kuwa ndiyo chachu ya chanzo cha moto katika majengo mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumwarifu tu Mheshimiwa mbunge kwamba Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wakati wa ujenzi wa majengo yote hasa yale makubwa ambayo yanahitaji mifumo ya zimamoto na uokozi ni moja kati ya taasisi ambayo inatoa ushauri kupitia vibali vya ujenzi vinavyotolewa na wajenzi mbalimbali na kuweza kutoa maelekezo wakati ujenzi unafanyika, na kupitia maelekezo hayo miundombinu mingine ikiwepo miundombinu ya umeme pia maelekezo ya msingi yamekuwa yakitolewa. Kwa hiyo mbali na utoaji wa maelekezo hayo, baada ya jengo kukamilika ujenzi, Jeshi la Zimamoto na Uokozi limekuwa likifanya jitihada ya ukaguzi wa mwisho na hatimaye kutoa ithibati kwa maana ya certificate ya kuhakikisha kwamba jengo hilo limekidhi vigezo na kuzingatia hali ya miundombinu ya zimamoto na uokozi katika jengo hilo.